Today mimi nimekuja hapa kupeana pesa worth 3 million, over 3 million shillings, 3.105 kwa wakina mama na vijana waende wafanye biashara through Uwezo Fund. Hii pesa imepewa kiwango tofauti. Kuna wale ambaye walifanya biashara wakarudisha pesa vizuri, wamefanya refinancing again, wapewa tena pesa ya pili which is higher than those ones ambayo wanakuja mara ya kwanza. I encourage them that today mkichukua hii pesa, fanyia biashara ya halali. Usichukue pesa leo uende utengeneze chang'aa. Hiyo wakati chifu atakuja na polisi watamwaga hiyo chang'aa, utapata loss. Ni heri uuze ndizi na maziwa. Ni heri ufanye kitu chochote ambaye kitakupatia pesa. Let us invest this money into business that is not illegal. I don't have any problem with any other business other than that that the police will destroy your businesses. Tumewaambia hiyo leo. Na pili, wazee wasichukue pesa na vijana waende kwa mapenzi. Najua tumewapatia 100,000 kwa youth group. Wanaweza withdraw hii pesa na wanaweza kuanguka nayo. So, ukianguka nayo kwisha, tunakuja kudai wewe baadaye hauna. So please let us invest correctly. Alafu usikule pesa ikakwisha alafu kasema sorry. Hakuna sorry katika loan. So you have to pay back. Watu wanaogopa mkopo, ni sawa. Kama unaogopa it means you are not sure of your business, don't come. But if you must get money and you seriously do business, come for this money. Before you come for a loan, prepare yourself. I don't want to push people to come and pick loan. Let me push people to go and do good things. Because if I push you and don't have a vision, you might come and pick the money, no chonywa chiwa, and then you say, pesa inaishanga, ni Kibukusu iko msemo inasema bindu mawelele, mabindu mahuyu. Yaani umekunywa pesa ya loan imekwisha na unajiconsole na statement yetu ya Kibukusu. Hiyo kitu haitakupeleka mbali mpaka utalipa. So I want to tell my friends and my people that you've taken money. I don't want to tell you to come and pick loan. But if you are ready and prepared and you are on a take-off level, come and take the loan, go and do your businesses, improve your businesses, bring back the money for others to take.
Majina yangu ni Tepi Solomon. Nimeshukuru kwa siku ya leo kwa ajili ya mjumbe wetu Mheshimiwa Kalasinga kuwa pamoja nasi siku ya leo, maana kama wana Kapsira Disabled Self Help Group tulikuwa hatujawahi kupata pesa hizi, na leo hii tumepata. Tuna uhakika yale tunayofanya katika kikundi, tuna miradi tunaenda kutekeleza. Mheshimiwa, asante, utujali, usitusahau.
Umewapea shilingi ngapi?
Tunashukuru maana tumepokea shilingi 100,000. Tunaenda kuwa kangara.
Ya leo tumepeana pesa ya Uwezo Fund, ni pesa, ni mkopo ya Youth Group Women and Person with Disability. Hii pesa ni ya kusaidia vikundi ianzishe biashara na iendeleshe biashara. Ni pesa ambayo haina riba. Ni pesa ambayo unapewa 6 month grace period, alafu unataka unarejesha in the next 24 months. Tunaomba vikundi siku ya leo 42 wapate pesa, wafanye kazi vizuri, warejeshe, ndiposa vikundi vingine vipokee. Asante.
Naitwa Obadiah Kiplagat, ACC Mkuyuni. Na siku ya leo ningependa kushukuru mheshimiwa wetu mbunge wa Kabuchai ambaye ni the patron wa hii Uwezo Fund kwa kumake effort kuhakikisha watu wa Kabuchai constituency wamepata hii Uwezo Fund. Bila effort yake tungefanikiwa. Na jambo la pili, ningependa kuwashauri wale group zote ambao wamepatiwa hiyo loan wahakikishe ya kwamba that is a revolving fund na ina benefit Wakenya wengine, so waki invest kwa project.
Majina naitwa Lennox Idewa, kiongozi wa vijana Ichwele. Tunashukuru sana Honorable our area MP Mr. Kalasinga ametupatia Uwezo Fund kama vijana. Sisi kama vijana tunakuanga na mipango mingi na kitu inatushinda ni financing, na tukickstart financing yetu tunafaa tukuwe na funders na donors na watu wenye wanatusupport. Tunashukuru sana CDF Kabuchai na viongozi wenye wameshughulika na Uwezo na ma Na watu wote wenye tumepata hii pesa, tunashukuru sana kwa kutusaidia.